Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imeshauri mamlaka husika kuvunja mkataba wa ujenzi wa barabara za lami wa TACTIC katika manispaa ya Geita kutokana na mkandarasi kushindwa kutekeleza mradi huo kwa ufanisi. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 34 yenye thamani ya shilingi bilioni 16 kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2024, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema uchunguzi wao umebaini kuwa mkandarasi hana uwezo wa kutekeleza mradi huo ipasavyo. Mradi huo wa TACTIC unahusisha ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 17 kwa gharama ya shilingi bilioni 22.5, ikiwemo barabara ya Mkolani Mwatulole, Nyankumbu Kivukoni, Nguzo Mbili, Samandito na Mwatulole Nshinde. Mradi huo unapaswa kukamilika ifikapo Februari 9, 2025, lakini hadi sasa utekelezaji wake uko katika asilimia 29 pekee.
Ni kweli mradi ule haujaenda kama unavyotakiwa, uko nyuma ya muda, lakini tulifanya ufuatiliaji wa mradi huo na mapungufu yaliyopo ni uwezo wa mkandarasi, na bahati mbaya zaidi mkandarasi ule hajatafutwa na halmashauri au manispaa ya nini ya Geita, ametafutwa na wizara TAMISEMI. Sasa changamoto inakuwaje? Hawa ni wasimamizi, lakini hawawezi kumwajibisha nini mkandarasi kwa sababu hawahusiki moja kwa moja na upatikanaji na huyu mkandarasi. Hata malipo, wanaofanya malipo ni nani? Ni wizara, sio halmashauri au manispaa yetu hii ya mji wa nini wa Geita. Tumebaini mapungufu ya uwezo wa mkandarasi, tumeshauri mamlaka, lakini tumeshauri mamlaka zetu za juu pia, ikiwezekana mkataba ufanye nini, uvunjwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa walioingia mkataba ni wizara, sio halmashauri. Kwa hiyo halmashauri nao wamefungwa nini mikono kuchukua nini hatua. Sasa kutokana na taratibu hizo za manunuzi, tunategemea mamlaka za juu zitachukua nini, zitachukua hatua. Lakini kwa upande wetu sisi tulifuatilia, tukatoa ushauri huo kupitia mamlaka zetu za juu.